Yaani siwezi kudhalilika. Huwezi ukaniacha nikadhalilika hivi. Osam, naomba nyumba yangu. Yaani naomba hati zangu. Kwa nini unizalilisha lakini?
Sasa yote hizo hati zipo katika ile shati langu, unataka unichanie?
Osam, usinifanyie hivyo. Unataka mimi nidhalilike mjini hapa? Unataka unizalilishe na kuuliza?
Uzaliliki bwana.
Nizalilike nini mpaka sasa hivi unaona mimi nyumba yangu imefungwa, unategemea nini za Osam? Unategemea nini mimi niishi niishije niishi kuporini?
Ngoja wewe Mama Khadija, wewe Mama Khadija, ngoja kwanza.
Sitaki nani hati tena na mimi.
Ngoja kwanza Mama Khadija.
Osam, huwezi kunizalilisha. Mimi nizalilike niishi porini, niishi wapi? Unataka niishi wapi? Naomba nyumba yangu.
Basi nisamee, nisamee, nisamee.
Naomba nikusamee nini? Nikusamee kwa mimi nikaishi wapi? Unataka nikaishi wapi? Unataka nizalilike hapa mjini?
Nisamee Madija.
Mimi nizalilike unachokitaka Osam? Unataka nizalilike na kuuliza?
Sasa
Sasa nakwambiaje leo litarudi jina. Nakwambiaje tunamalizana huku huku, huwezi kanizalilisha kiasi. Mimi dadi dada mimi kuishi na tanga tanga na dunia.
Sawa, litarudi jina unamaanisha nini?
Naomba hati zangu.
Litarudi jina unamaanisha nini?
Hati zangu ziko wapi?
Mama Khadija uliniambia aje? Uliniambia nichukue zile hati nikatumia chochote nitachokitaka. Sasa ndo matumizi yenyewe ndo haya.
Kwa uze nyumba yangu mimi nitagetanga. Yaani Osam.
Madija, si umesema nikatumia chochote ninachokitaka ndo nimetumia.
Nigaie.
Sina kuoa alafu.
Wanaoa sitaki bwana, naomba hati zangu, sitaki kuoa, sitaki nini. Wanataka mimi nizalilike kwa hiyo ukiniona nikaishi wapi sasa unachotaka? Unachotaka nikaishi wapi?
Sina kuoa mimi, sina hela na kuoa.
Osam nakuumiza ni leo nakukani.
Madija, kwani una nini?
Na nini mimi hati yangu wewe Osam, kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kwani mimi si nimekwambia nakuoa?
Sio kunioa kwenye unanioaje mimi na hata mimi naishi wapi unapozani hivyo Osam, mimi nakaa wapi sasa unapozani?
Wewe mwenyewe umekosea, umeniambia chukua hii hapa hati katumia chochote unachokitaka. Mimi ndo nimefanya matumizi ndo haya.
Hasa matumizi gani haya Osam? Matumizi gani nakuuliza? Kwa hiyo unategemea mimi nikaishi wapi? Nitange tange mjini. Ndio ulipanga na mamako. Kwa hiyo umenipiga kwa njia ya kutaka kunioa, si ndio? Osam, mimi nakwambiaje leo? Yaani leo
Basi nakukodia guest ukaishi. Nakukodia guest.
mimi nakata zangu nishaanza kuomba mkopo mimi Osam. Nataka ni nyumba yangu mimi inafungwa, mimi sina pa kulala Osam.
Sijauza. Mimi kwanza mimi sijauza.
Nizalilike mimi mjini. Mimi udandada
Nani kaja kufunga nyumba? Nani kaja kufunga nyumba? Unamjua alokuja kufunga?
Wewe.
Mimi sijaiuza nyumba yako, mimi sijaiuza. Nyumba yako ipo.
Lakini Osam unachonifanyia mimi bwana, mimi hata sielewi. Sasa unategemea mimi nikaishi wapi? Haya hata ukinioa nataka nikakae kwa mama yako pale. Mama yako ninavyomwambia maneno yote bora afe nini? Wanataka nimtilie sumu sasa eh? Life. Anakwambiaje leo tunamalizana huku huku. Yaani kama nikuning'inize kwenye mti au nipe haki zangu hapa, mimi sikuelewi chochote Osam. Nakwambia hivyo. Ukae ukilijua.
Unanifikisha kwa Mungu mapema, lakini wewe mwenyewe umeniahidi.
Kwa hiyo mimi nyumbani kwangu mimi nifike wapi unachotaka? Niishi wapi alafu? Niishi porini. Unizalilishe.
Kwani nyinyi hapa nyinyi si mliuzaga nyumba ya Mama Juma? Kwani yeye aliishi wapi?
Mama Juma. Wewe Mama Juma vinahusiana nini? Vinakuhusu nini? Hela hujakula wewe?
Wewe Mama Juma mlivyomuuzia nyumba yake nyinyi mlienda, yeye alienda kuishi wapi?
Wewe usiniambie hivyo.
Madija bwana, Madija, lakini Madija unanionea, lakini mimi nakupenda.
Ngoja kwanza Mama Khadija. Umemleta huko Osam kufanya nini?
Wewe vinakuhusu nini? Afu mimi jamani.
Ondako
Nikiwa na mambo yangu.
Kwa nini unamleta polini?
Sipendi kuingiliwa.
Kwa nini unamleta polini Osam? Osam huko polini kuja kufanya nini?
Eti ananileta huko, eti anataka kuninyonga, na kati yeye mwenyewe kaniambia ananiliu ile.
Yaani hujajua kama mimi nina roho mbaya. Nina roho mbaya mimi paka panya ndani wananiogopa. Hujajua mimi kama nina roho mbaya kiasi hicho?
Oh, blaza huyu hapo ukaniambia chukua hapa hii hati katumia chochote unachokitaka. Mimi ndo nimekuhifadhia.
Zilete. Zilete.
Ngoja Mama Khadija, acha baba. Kwanza Osam unapigwaje? Mbona kila siku naona unampiga Mama Khadija?
We, yaani sasa hivi nimekuwa sijui chura, sijui chatu, maana hata chura, wewe unamwogopa chura? Osam nakuuliza unamwogopa chura? Unamwogopa chura nakuuliza? Yaani mimi sasa hivi niko kama chura yani.
Ndio. Ndio namuogopa.
Ukinipiga teke na kurukia. Yaani sasa hivi mimi nina roho mbaya yani Osam, yani sijui tena.
Yaani huyu mama Khadija huyu.
Wewe ni kunyonge unachotaka eh? Unataka nikunyonge na kuuliza?
Sasa ukininyonga hati yako utapata wapi? Niue basi, niue. Niue uone.
Mimi sitaki ya kutaka kukuua. Unacheka cheka, unacheka, unacheka. Yaani Osam nitakuumiza. Unanichekea mimi? Ati zangu machukofu unanichekea? Unanichukua mimi mchumba mchumba eh?
Mama Khadija, mbona ukiwa kwenye hali hiyo unakuwa una hasira hasira sana mbaya nini?
Hujanijua, sijakutana na mtu na miezi kadhaa. Wewe mwenyewe umenikimbia, unategemea nini mimi nikuchekea?
Twende nikakupe.
Wewe kuna
Ngoja kwanza Mama Hadija.
Awesome.
Ngoja kwanza Mama Hadija.
Sawa, mtangazaji huyu ananipigia nini huyu?
Ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja kitu gani? Ngoja. Wewe niache, niko na mambo yangu.
Ngoja kwanza Mama Hadija, ngoja.
Wewe nina mizuka yangu niache.
Sawa, mizuka hiyo haina shida, simesha kushika. Haya, tulia.
Hey, umenishika.
Shida nini mpaka unakuja unampiga piga?
Huyu kachukua hati yangu, kaenda kumuonga sijui mama yake. Mama yake sijui kaenda kuifanya nini, kauza nyumba yangu. Ona ulivyokuwa na njaa, ungekuwa kwangu si ningekupokea.
Sawa, mimi nitakusaidia hiyo hati utaipata. Si huyu ndo kauza hati. Ila nataka tuende polepole. Tufanye jinsi gani ya kumkamata huyu. Kuna msemo usemao kekundu kekundu, malizia.
Kikundu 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 cha kuku.
Kekundu kekundu.
Achana na kikundu kikundu. Mimi nataka hati yangu. Kikundu chekundu ndo nini?
Kuna ile kekundu kekundu. Umewahi kusikia?
Ah, mimi sijui.
Haya, basi sawa.
Kikundu.
Kuna msemo mwingine unasema wajinga. Twende tu pole pole, tutapata tu hati yetu.
Usiniambie mimi mjinga sijui ndo nini, sitaki.
We sema kwanza, mimi nataka nikusaidie tupate hati ili tuone. Wajinga?
Wajinga ndio hali wao.
Afu
Ngoja ngoja Mama Hadija, tutamaliza tu.
Hadija, sasa si tunaimba huyu mwana anakuwa na hasira.
Kuna misemo mingi kuhusiana na mapenzi.
Mimi nitakimbia hapa.
Kuna ile mapenzi ni ugonjwa, mapenzi ni upofu, mapenzi ni ulemavu, mapenzi ni uchizi. Wewe kwa kunaweza kutumia msemo upi?
mapenzi ni kupendana na kutakana. Wewe usikaniambia mapenzi sio nini. Mapenzi ni kupendana, lakini huyu sasa katumia mapenzi kutaka kuniangamiza. Nakwambiaje OSAM, mimi nakuning'iniza leo. Wewe ndio utaenda kumpelekea salamu mama yake kwamba mimi nimemning'iniza kuporini.
Sawa. Sawa. Wewe mwache. Mwache. Tunaenda mpaka kwa mama yake, tunaenda kuchukua hati yetu. Sikaiuza nyumba yako. Sasa hivi unaishi wapi?
Kaiuza.
Mimi
Hey.
Sasa hivi unaishi wapi?
mtangazaji.
Nimefukuzwa mimi kwenye ile nyumba, sijatoa hata mzigo wangu hata mmoja.
Sasa
Kwani una mizigo gani?
Alichonifanyia wewe anakuhusu nini na mizigo yangu?
mimi hapa mimi si nimesema na nili kila kitu mle ndani cha kwangu.
Unapouza?
Sasa ninapouza nimesema kila nini kwa naambia watu kila kitu mle ndani cha kwangu. Sasa hapa mimi kwa mama kwanza siendi, afu cha pili chengine mama Hadija. Mimi bwana mama Hadija mimi nimekuweza.
Ndio unavyotamba umeniweza sasa leo nakupiga ambakati kidevu. Lazima.
Ngoja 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 kwanza Mama Hadija. Unajua wewe unaenda hivyo kiutani utani wakati unajua kabisa nyumba imeuzwa. Na hiyo nyumba ndio imeshaenda. Ngoja.
Mimi niko kimatani hapa eh.
Ngoja. Una matukio mangapi hapa mjini kwanza? Naona kama nakuchukulia kirahisi.
Ili tukio ili alipiga yeye, Yesu kanipiga tukio. Sasa mimi nampiga tukio yeye.
Una matukio mangapi ambayo tayari ulishapiga nyumba? Umeshauza nyumba ya mtu? Umeshawahi kuuza?
Usiniambie
Punguza hasira, punguza hasira basi. Mimi sina kupepea.
Ngoja ngoja Mama Hadija. Bana Mama Hadija kidogo tu nataka kupigana pigana.
Angalia una sweat. Mimi bado nampenda afu yeye mwenyewe aonyeshe hata upendo.
wewe usikanipenda mimi nilale wapi? Nilale nje au nilale wapi?
Sisi unifuate mimi si ndo mume wako.
Nikalale mtoni Msimbazi au unachokitaka nikalale wapi?
Nifuate mimi si ndo mume wako.
We
Ngoja ngoja ngoja.
koma wewe. Yaani mimi umume nishauvunja, sitaki harusi wala send off wala kitchen party, sitaki chochote, nataka hati zangu. Mtangazaji unamuona huyu?
Ila unampenda sana.
Simpendi.
Kumbe mama Hadija anapanga
Nimpende ya nini? Mwamsikie sauti yake.
Yaani
Kitu gani? Wewe.
we mali zinaweza zikakutoa roho. Kisa tu vitu vya kupita kama mamichango.
Asa kinyumba tu kile. Roho imekutoka nikakupeleka kwenye nyumba yangu huko nilikojenga mwanaume wako.
twende.
Una nyumba wewe? Au ndio unataka uzuge hapa unaishi polini? Kwa nini usiende basi kama una nyumba? Wewe kuwa mkweli sasa unaenda kudhalilika. Sasa tufanye mpango wa kuipata nyumba yetu, sawa? Nataka mimi nikusaidie.
Usijikoshe na wewe. Wewe ndio yule yule mnafiki, usiniletee unafiki wako.
Haya sawa Mama Hadija. Hivi wewe umewahi kuuza nyumba ya mtu?
Haitaki msaada.
Mimi sijae kuuza nyumba ya mtu yoyote.
Astaghfirullah.
Mwanao je amewahi?
Labda mwanangu.
Aliuza, alivyouza ulijisikiaje?
Si nilikuwa napata hela.
Ila wale waliouziwa nyumba walikuwa wajinga wajinga eti.
Yale maisha yao waliyachagua. Lakini mimi OSAM aweza kanichagulia mimi maisha kuishi. Yaani nakwambiaje? Mimi sina kaa porini. Yaani nakwambiaje? Namning'iniza, nawasha moto chini. Yaani anaiva, yaani kama ndafu, shokutana ndafu.
Kama ndafu manake taratibu.
Nageuza geuza. Ndio nitakachokufanyia wewe leo.
Sasa unakuta haya, ndafu kuna viungo huwa anatolewa vyote vina hiyo. Na kama sasa unamningiza manake miguu inakuwa kwa chini, si ndio ataungua zaidi vitu vingine.
Nini namning'iniza kichwa chini miguu juu.
Hapo afadhali. Maana nilikuwa nawaza kama kitaanza kuungua kutoka miguuni kuja huku ndo ataumia zaidi.
Na zile sehemu ndo zitakazoumia. Wewe alafu nini usiongee mbele yangu, yani hapo nakwambiaje?
Alafu
Mimi sasa hivi nishakuwa bonge la chura, yani nimekuwa chura. Yaani wewe ushakutana na chura liloshiba ile kabisa kubwa kani kama sijui kitu gani.
nakumbuka Mama Hadija, nakumbukaga kipindi kile Mama Juma anakuja maskini mama wa watu.
Ndio mimi sasa leo.
Anaongea
Kwani ngoja ngoja kwanza OSAM. Wewe OSAM umeenda kumlipia kisasi Mama Juma?
Na mnyonga mimi nakwambia na mikono yangu.
sijana kumlipia hapa na hadisia Mama Juma watu walikuwa wanakuja kwa unyonge. Mmeniuzia nyumba yangu, analalamika. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia subiri, kutesa kwa zamu, alikuwa ajui.
Khadija leo kutoa machozi maskini jamani.
Sasa mkanizalilisha jamani.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Mnakutangatanga maporini mimi OSAM anafanya mimi hivyo.
Si una bonge la jumba Mwanalumanga?
Mimi mwenyewe naumia, sijapenda.
Mbona anacheka sasa?
Kama kunizalilisha.
Hajapenda mbona?
Mimi sijapenda Khadija, mimi sijapenda kufanya hiyo.
Basi basi. Basi OSAM yaishe. Simama hapo.
Usinishike.
Simama hapo kwanza, ngoja kwanza niwaulize maswali hapa, swali moja moja. Sawa. Khadija. Unamchukua OSAM katika shida na raha.
Utufungishi ndoa kuniuliza hilo swali.
Lakini upo naye, upo tayari kuishi naye katika shida na raha.
Sitaki kuishi naye kwenye shida wala kwenye nini. Mimi nilikuwa nategemea tukiishi tutaishi maisha ya raha. Ila yeye kanisababisha mimi maisha ya shida. Mimi sitaki maisha
Mbona Khadija, una roho mbaya. Kijana watu mbona ana shida?
Kwa mimi alisababisha nini?
Mbona unapata hasira vitu vidogo?
Eti.
Wanazana na miezi mingapi? Unazana na miezi mingapi?
Hasira kitu kidogo kama hicho tayari umelipuka. Nyumba michanga. Kuna mtu ambaye kusikia anazikwa na nyumba. Si watu wetu wanazikwa na michanga.
Lakini atazikwa nyumba pembeni ya nyumba yake.
Kwani sasa wewe pembeni ya nyumba yako uzikwa?
Ndio nilichokuwa nakitaka. Kwa nini aniuzie nyumba yangu? Nikifa mimi nikazikwa wapi? Porini huku.
Ngoja kwanza.
Bwana Mama Khadija. Mimi hapa
Mimi bwana tena.
Bibi.
Mimi bwana.
Mwenzako amechanganya sura, unajua kama ya kiume. Lakini achana naye.
Mama Khadija. Basi subiri nikwambie. Subiri nikwambie. Mimi hapa
Usinichanganye, sababu usinichanganye, usiniambia nini?
nimechukua hati yako kukupima imani. Nyumba yako ni ipo.
Ipo, haijauzwa.
Kwa mimi hapa niache kwanza niende nyumbani nikapumzike. Nyumba yako ipo, mimi nakupima tu imani.
Ukapumzike. Alafu mimi naenda kupumzikia wapi?
Si ukae hapo nisubiri, mimi nakupima tu imani.
Wewe huwezi ukaniambia maneno kama hayo.
Huyu hapa OSAM anakujaribu tu aweze kuuza nyumba yako.
Mimi nakujaribu tu.
Kaiuza. Kwa nini mimi nifukuzwe kwenye ile nyumba nisitaki kitu chochote?
Ile neno tulisema uandike nyumba hii haiuzwe.
Wale watu
Moja ya nembo maarufu hapa mjini mzazi. Tazama Simba Magwai kama mbwai mbwai. Sasa ndio unaogopa kujifuta tu. Si ufute tu makope gani yenyewe amekaa tu kama unataka nipige hata mimi sasa. Haya Mama Khadija sawa. Kwa hiyo tunaanzaje jinsi ya kuirudisha nyumba yetu? Mtoto wa kike umeishi mjini huna hata tukio, kwanza ni ushamba. Unajua hata kuuza nyumba ya mtu.
Mimi nina matukio kibao nishayafanya.
Mtu unaenda kuchuna, unachuna chips, unashindwa kuchuna nyumba.
Usiniambie hivyo, usinipange.
Lakini wewe umewahi kuchuna nyumba.
Shachuna nyumba, magari, manini.
Okay.
Lakini
OSAM umewahi kuchuna nyumba?
Sijawahi hata mwaka mmoja, nina mwaka wa 10 sijawahi kuchuma nyumba. Na Mungu naomba niepushie kabisa swala hilo hapo.
Labda mtu ajipendekeze mwenyewe.
Mtu akileta shobo mwenyewe na mapenzi yake
Mbona kama umeshukia sana Mama Khadija kidogo tunampiga mwenzako. Unamuumiza sasa.
alikuwa hana hata kitambaa cha kufutia majasho. Kakitoa kakipata wapi?
Na anajifutaje bila hata
Muda wote mimi ananipiga, muda wote mimi ananipiga, mwili wangu ona anashaanza kunichuna chuna. Sasa nafikiri ukinipiga au ukiniua hiyo hati yako ndio itarudi. Niue, niue basi niue, niue.
Niache.
Niue, niue shingo yangu si niue. Niue mimi nife.
Mtangazaji, sitaki uwe shahidi. Nataka uondoke hapa upotee, nimalize kazi yangu.
Sawa, ngoja. Ngoja. Kwa nini tusiende tukamshtakia mamake?
Mamake ndo nani? Mamake nimeenda mimi kula, alichonifanya Zalaka alifanya nini?
Au tukamate na mamake? Nasikia na mwanao Khadija amefukuzwa.
Unamuumiza. Anapitia machungu.
Au uende ukaishi kwenye nyumba ya Khadija.
Khadija ana nyumba.
Si kule kwa salama.
Ana nyumba.
Kwa salama.
Ushasema kashafukuzwa, mimi naenda kuishi wapi tena unavyodhani?
Lakini nyinyi ndo madondada mtatamba hapa mjini sasa hivi.
Nahuzunika sana Khadija kukuona upo katika hali hiyo. Sijapenda mimi.
Niachie unafiki, niachie unafiki kabisa.
Mimi sijapenda.
Hujapenda kuuza nyumba? Haya, hayo maji mama uliyokuwa unatumia nayo. Ngoja kwanza mwache kwanza Mama Khadija. Ubora muulize swali moja moja.
Yaani
Huyu ukimshikashika hata kujibu maswali. Twende kwanza kwa swali moja moja. Huyu hapo ukimshika hivyo hawezi kukupa majibu ya ukweli.
Khadija, ninapitia maumivu bado unanipa maumivu.
Maumivu unapata baada ya kuuza nyumba? Hebu tuelezee, nasikia kuna maji mama ulikuwa unatumia nayo mawili kitambani hapo.
Muulize, muulize kitambaa cheupe.
Huyo mama si Khadija, mwingine tu mchungaji.
Wewe umeenda na nani? Na nani? Ulienda na nani mimi?
Hatuendagi kitambaa.
Ukampa Juma hela laki ngapi? Unadhani mimi sijaambiwa? Nimeambiwa kila kitu. OSAM, nyumba yangu umeiuza. Na haitaka. Sitaki kuongea chochote.
Na kama OSAM Hayo maji mama maana ulikuwa unayapa hela, si ndio? Hela umepata wapi?
Siku hizi nafanya kazi.
Uliweza lini kufanya kazi wewe? Uliweza lini kufanya kazi?
Wewe hujaniona siku ngapi?
Naomba hati zangu.
Kwa hiyo ngoja Mama Khadija, hiyo tufanye tu kama imeshapita. Ni
Nyumba yangu nifanye nimepita.
Achana nayo, tutayaongea.
Nyumba yangu nifanye niachane na hivyo wewe. Jamani ukaka wewe ndio maana kaumbwa mweusi ukaka ingia kwenye nini pipalalame, achana na mimi.
Basi haya sawa, haina shida.
Mimi naongea na huyu.
Ni wimbo gani mzuri kusikiliza ukiwa kwenye huzuni? Mimi nina huzuni sana sasa hivi. Osam. Ni wimbo gani unaweza kusikiliza ukiwa kwenye huzuni? Labda umeuza nyumba ya mtu sasa unajisikia vibaya.
Mapenzi chenga yakikupiga unasalenda. Wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa.
Umeona ulivyo mzuri? Ndio kuna mtu ametendwa hapo maana yake.
Wapi mgandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka.
Kwa hiyo ukibomoka maana yake si ndio unauza nyumba?
Kinachoponza wengi ni moyo.
Ndio kimeipoza nyumba ya Mama Khadija
Wanatoa vitu vyao wanataka
ili wapendwe.
ulijisifu umenipata.
Mimi namuua na mnyoka.
Ngoja.
Nani ache ni mnyonke nimuue kabisa.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kwanza Mama Khadija, ngoja Mama Khadija. Haina haja ya kupigana sasa hivi. Sawa? Haina haja ya kupigana.
Anipe hati zangu mimi ndio nimwache kabisa aishi na maisha yake na mama yake mzazi.
Haya. Umpendi Osam?
Simtaki hata kumuona mbele ya macho yangu.
Unampenda mbona? Angalia.
Basi hiyo nyimbo nilomwimbia wewe anasikiliza hapo sema machungu.
Unamuona anapopanukwa eh?
Ah, naongea utani.
Unapanukwa eh?
Unaleta utani kwenye nyumba za watu na mtu amekuleta mpaka huko polini, ujue huko polini amejipangia.
Na kunyoka kamba ninayo tena ile ya ng'ombe ngumu kabisa.
Tatizo mimi hapa mimi ninachojivunia kitu gani mtangazaji?
He.
Bwana mimi hata kama akininyonga, mimi familia yangu nishaiacha fresh. Kwa hiyo akininyonga mimi nikifa. Wala hata uniache. Kwa sababu gani? Afu chengine tu subiri nikwambie ukweli. Ukweli ni kwamba Mama Khadija ni wewe mpaka hapa nilipokuwa. Wewe kama unataka kunifanya chochote nifanye, kwa sababu nyumba yako nimeiuza kweli. Yaani wewe chochote nifanye. Yaani nimekuzungusha.
Na kilichokufanya wewe uuze ni nini?
Upendo.
Au ulikuwa unalipa kisasi vile alivyofanya?
Mama Khadija nilikuwa nampenda, kwa nikaamua bwana nimuuzie nyumba yake.
Ili ndo akupende vizuri. Mama Khadija, usilie sana sasa. Eti mama. Mama Khadija.
Sasa anafanya hivi ili iweje? Maana kashaanza kututisha.
Issue hiyo. Mama Khadija. Ndo unaloga? Unaloga Mama Khadija?
Nyumba yangu.
Hiyo nyumba itarudi.
Ah, Osam kanizalilisha.
Itarudi wapi? Na kwa Mwamposa.
Ah, si huyu anaweza kanani, anaweza kaloga. Kwani yale mauchawi yako unasifanya?
Nimeuza nyumba na uchawi wake.
Na uchawi wake? Mimi nikajua unatania.
Sasa nimeficha sana ili asipate machungu. Bwana nimwambie ukweli tu ajue moja, nikiendelea kumficha mpaka lini? Mimi kweli nyumba nimeuza. Na hela nimegawana na Mama Juma, Mama Juma ndo kanisaidia kunitafutia madalali.
Umesikia?
Kwa sababu Mama Juma uliomtendea ubaya na yeye ndo kaamua kukulipizia ubaya. Mama Khadija ulizidi sana ubaya na mwisho wa ubaya ni aibu. Mungu umeambiwaje Mtanzania? Huko juu tunaenda tu kuchomwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Ahera kuhesabiwa.
Yaani kule ni kama kupelekwa jela kama ni nyingine.
Usifikiri kama hapa utafanya mabaya, ukifika kule basi ndio utatendewa ubaya afu ndio uje kuhesabiwa.
Mtangazaji, una jiko la mishikaki
Jiko la mishikaki kama kilo ngapi?
ya mbuzi mzima. Maana hii sasa kilo ya mbuzi.
Mbuzi mzima. Nao mawili.
Unayo mawili.
Huyu mama anapenda kujikuta bondia huyu. Basi nishike kabisa nisikimbie kama kweli unataka kunichoma. Maana ni ungejua mimi hapa ni familia yangu nimeiacha kwenye utajiri, shikana hapa.
Ah,
Ngoja.
Yaani mimi Khadija huyu nimeamua kumfanyia ubaya, nisimuogopi.
niachilie. Ah, yaani anakuwa
Kwa nini? Kwa nini umeamua?
Mpaka dakika hii huyu mama hana heshima.
mishikaki. Niachilie.
Hana heshima kabisa huyu mama.
Hana heshima kivipi?
Hivi mtu mzima kama huyu akanitaka mimi mtoto mdogo kashanibemenda sana. Tilipu hii na mimi yani bora bora unifanye.
Jamani.
Yaani sasa hivi tafuta hata ile karai kubwa unikaange.
Mimi nataka nikuchome kwenye jiko la nyama.
Tatizo kinichoma utanila utanikinai. Bora unikaange.
Sikunai. Nikikuchoma naona tu maji tu ya mwili.
Sasa si hauna hata karai na hapa sasa unaishi polini. Maana hata kuoga uogi.
Basi tafuta kamba unifunge kabisa ukatafute mkaa.
Jasho la kutosha.
Yaani na huyu mtangazaji, hivi mmepanga chama gani?
Hatujapanga jamani, tunachotaka tuseme ni hivi, jirekebishe wewe kama mtu mzima.
Sitaki. Yaani Osam umelianzisha hili. Yaani nilikuwa mapembe yangu yameinama hivi chini. Sasa nayainua.
Utayainua vipi nyumba imeuzwa na uchawi wake?
Ah, niache.
Niache, nasikia hasira.
Unasikia hasira vipi? Mbona kama umefurahi tu? Mama Khadija. Mbona umefurahi? Sema mgane. Osam una hata 200,000 umpe huyu?